Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikasikia kitu kinaanguka buu! Ni Babiloni ndiyo imekwenda kuanguka kwa shindo hilo kubwa. Kuna ufalme ambao unakwenda kuangushwa chini na ungine ufalme unakwenda kunyakua ushindi na kusimikwa na kusimamishwa kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Leo tutakwenda kuzungumza neno ambalo Roho wa Mungu amenifunulia na kunijulisha mambo fulani ambayo nitakwenda kufikishia ulimwengu kwa siku ya leo. Bwana Yesu atubariki sana. Ndipo nilikuwa nimekaa sehemu fulani, punde nikasikia kwa ghafla mlio mkubwa sana ambao ulikuwa na shindo kubwa gumu zito zaidi. Nikasikia kitu kinaanguka buu! Yaani hicho kitu kwa kadri ya mawazo ya mimi mwanadamu, nilisikia mlio huo kwa ushindo, kwa shindo kubwa zito ambalo limelia kwa hicho kitu. Kwa mawazo yangu kama mwanadamu, nimehesabu hata kama tunaweza kuchukua nyumba zote ambazo ziko kwa ulimwengu wote, zikiangushwa wala zikianguka chini, haziwezi kulia kwa shindo ambalo nimesikia mlio huo, niliweza kusikia umelia. Kitu kilianguka kwa mshindo, yani kwa shindo kubwa sana nene. Ndipo nikauliza Bwana wangu, jambo hili linatisha, ambacho nimekisikia kimeanguka kinanitisha, kinanihofisha na kudhoofisha. Ni jambo gani hili? Ndipo Roho wa Mungu akanifunulia jambo hilo na kuniambia mara moja ya kwamba namna ulivyosikia shindo hilo ndivyo yalivyo. Huo mshindo mkubwa ambao umesikia kama kitu kikubwa kizito kimeanguka, hivyo ndivyo yalivyo. Roho wa Mungu akanitafsiria jambo hili na kuniambia mara moja ya kwamba Babiloni imeanguka. Haleluya, haleluya. Roho wa Mungu aliponifunulia na kuniambia ya kwamba huo mlio wa shindo kubwa ambao umeusikia, maana yake ni Babiloni ndiyo imekwenda kuanguka kwa shindo hilo kubwa ambalo umesikia. Ni Babiloni ndiyo imeanguka. Babiloni imeangushwa. Ndipo nilizidi kukaribia Bwana ili niweze kufahamu jambo hili lina maana gani. Ndipo Roho wa Mungu akanihakikishia na kuniambia kwamba hiyo ni Babiloni imeanguka. Ndipo akanipa neno, akaniongoza nisome hili neno. Ufunuo wa Yohana sura yake 17, tutaanzia kwa mstari wa kwanza hadi 18. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na Cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuaye mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. 8. Yule mnyama uliyemwona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. 9. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. 10. Navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. 13. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na zile pembe 10 ulizoziona ni huyo mnyama, na hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Bwana sifiwe sana, na Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Bwana anakuja kuzungumza na ulimwengu kupitia neno lake hili. Tumesikia namna neno limesema ya kwamba tafsiri ya hili neno ambalo nimepewa ndilo linapatikana hapa kwa hili neno la Mungu. Babiloni imeanguka. Tumesikia neno la Mungu namna limetuambia hapa ya kwamba tukiangalia kwa mstari wa 5, mstari wa 5 unazungumuza kwa uwazi eti na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina Limeandikwa la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Haleluya. Tumesikia habari za wafalme, tumesikia habari za jamaa na kabila na taifa na miji na nchi na wafalme na wakuu na watawala. Tumesikia habari hizi. Ndizo Bwana, Roho wa Bwana limenifunulia ya kwamba ndiyo Babiloni imeanguka, ikimaanisha urejesho unakaribia, urejesho unakuja. Misingi iliyoangushwa inakwenda kusimamishwa. Utawala ambao ulikuwa kwa upande fulani unanyang'anywa na kupewa wengine. Ukikumbuka na Nebukadreza, ufalme wake ulipopimwa na Mungu, Bwana kaona machukizo na machafuko ambayo ameyafanya. Tunajua neno ambalo Nebukadreza alilolifanyiwa na Mungu. Na ndipo yule Belshaza, wakati ukubwa wake ulipimwa kwenye ile karamu huku Babiloni, neno la Mungu linasema vizuri sana ya kwamba ukubwa wake ulipopimwa ukawekwa kwenye mizani, ukakutwa hauenei, ukapewa wengine. Tawala mnazoziona kwa leo, ninakuhakikishia kama vile Bwana alivyoniambia jambo hili, ninakuhakikishia pasipo woga, pasipo kusita, ufalme, kuna ufalme na kwenda kuondolewa na kupewa wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atazidi kututafsiria, maana nimepewa maneno mengi kidogo, nikiingilia kuyachambua tunaweza kuponda muda, lakini kwa kukomboa muda ninakuambia en bref, kwa ufupi, ufalme fulani unaanguka na ufalme mwingine unakwenda kuinuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana abarikiwe sana. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia nisome neno hili ambalo linapatikana katika kitabu cha Yeremia 51, sura 51 mstari wa 37. Tutasoma hiyo tu, kisha tutakuja kuruka tuangalie 51 hadi 58. Tunasoma kwa jina la Yesu. Na Babeli utakuwa magofu, makao ya mbwa mwitu, ajabu na mazomeo, pasipo mtu wa kukaa humo. Bwana tusaidie sana. 51 inasema hivi: twaona haya kwa kuwa tumesikia mashutumu, fedheha imetufunikiza nyuso zetu, kwa sababu wageni wamepaingia patakatifu pa nyumba ya Bwana. 52. Kwa sababu hiyo siku zinakuja, asema Bwana, nitakapozihukumu sanamu zake, na katika nchi yake yote waliojeruhiwa wataugua. Babeli ujapopanda mbinguni na ujapopafanya mahali pa juu penye nguvu zake kuwa ngome, hata hivyo toka kwangu wenye kuangamiza watamwendea, asema Bwana. Sauti ya kilio kutoka Babeli na ya uangamivu mkuu toka nchi ya Wakaldayo, maana Bwana amwangamiza Babeli na kuikomesha sauti kuu ndani yake, na mawimbi yake yavuma kama maji mengi. Mshindo wa sauti zao wafanya makelele, kwa maana mwenye kuangamiza amefika kwake. Naam, amefika Babeli, na mashujaa wake wametwaliwa, pinde zao zimevunjika kabisa. Maana Bwana ni Mungu wa kisasi, hakika yake yeye atalipa. Nami nitawalevya wakuu wake na watu wake wenye hekima, maliwali wake na maakida wake na mashujaa wake, nao watalala usingizi wa milele, wasiamke, asema Mfalme Bwana wa majeshi, ambaye jina lake ni Bwana.
58 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, kuta pana za Babeli zitabomolewa kabisa na malango yake marefu yatateketezwa, nao watu watajitaabisha kwa ubatili na mataifa kwa moto, nao watachoka. Bwana tusaidie sana. Hili ni tangazo la kutuambia na kutujuza kwamba ufalme wa Babeli umeangushwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Naamini Roho Mtakatifu ataendelea na kuwafunulia ili kwamba tuweze kuyamaliza, maana tutaendelesha mambo haya ambayo tumeyapewa kwa ajili ya kutafsiria kwa upana. Nafikiri tunaweza kufikisha hata episode kama ngapi hivi, jinsi Bwana atakavyotujalia ndivyo tutakavyofanya. Tutakuwa ma episode fulani fulani au vipengele fulani fulani. Bwana Yesu atusaidie sana ili kwamba tupate kulielewa jambo hili. Mara Roho wa Mungu akanipatia, akaniongoza kwa hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaya 13 mstari wake wa 19 hadi 22. Na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora, hapo Mungu alipoiangamiza. Hautakaliwa na watu kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi. Mwarabu hata piga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko. 21. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi. Mbuni watakaa humo na majini watacheza huko. 22. Na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba, na wakati wake u karibu kufika, na siku zake zitaongezeka. Bwana tusaidie sana. Haya ni maneno ambayo Roho wa Mungu aliniongoza kufuatana na hili jambo ambalo nimeanza kusema mapema kwamba kitu kimelia kwa shindo kubwa, kwa mshindo mkubwa wa kutisha wa ajabu, hata tunaweza kukusanya mlio wa nyumba 1000 au biliare ya manyumba tukaziangusha hizo nyumba. Haiwezi kulia mlio wake ambao nimesikia, hauwezi kulia kulingana na mlio ambao nyumba 1000 au milioni zinapoweza kuangushwa. Mlio wa hizo nyumba zikiangushwa haziwezi kulingana na mlio ambao nimesikia kwa masikio yangu ukilia kwa mshindo mkubwa, kwa shindo kubwa, kwa mlio mzito mkubwa sana wa hii Babiloni ambayo imeangushwa. Bwana tusaidie sana ili kwamba tuweze kuyaelewa vizuri. Ninaamini Roho wa Mungu atatutafsiria kama vile na mimi alivyonitafsiria. Tumesikia hili neno bado lingali sambamba na kuangushwa kwa Babiloni. Halijaenda kinyume na huu mlio wa shindo kubwa la kuanguka au la maanguko la Babiloni. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi ndipo Bwana akaja kuniambia nilipozungumziwa kwa habari za haya maandiko ambayo tumekwisha kuyasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 17 1 hadi 18, tukasoma Yeremia 50 na 51, 37, tukafikisha tukaanza tena kwa 51 mpaka 58, tukaja tena tukasoma katika Isaya 13:19 mpaka 22. Ndipo hapo neno hilo likatafsiriwa kwamba kuna ufalme ambao unakwenda kuangushwa chini na ungine ufalme unakwenda kunyakua ushindi na kusimikwa na kusimamishwa kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Shalom wana wa Mungu. Na Bwana tubariki sana.
Naamini Bwana yuko kazini.